Play group ya KWS, vile watatuonyesha vile unafanya.
Wageni waheshimiwa, mbele yenu ni Melo Cultural Dancers. Tuko tayari.
Mwelewane, administrator ni huyu, tutagawana hivi, alafu mkifile hiyo succession kotini hamta. Amekubali ni kutujengea multipurpose hall. Siku hiyo ingine hatutatafuta hizi hema, tutaingia kwa multipurpose. All.
Tafadhali.
Yeah, tulipatana na mkubwa, na on behalf of this school tunanyenyekea kusema asante tu. Na kama mnataka kufile succession kotini, sio lazima muishi kotini kwa sababu ya plot moja. Mnaweza ongea msikizane. Alafu kama kotini siku ya mention, unainua tu mkono, unaomba koti iwatume mediation, kwa sababu hatutaki kutumia.
Marunya.
Nĩgũcera itũra ritũ ĩ.
Marunya.
Ngoro citũ nĩ ngenu ma ĩ.
Marunya.
Marunya, Marunya.
Kubwa. Asanteni.
So kabla sijaita.
Marunya, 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 Marunya.
Tutafanya namna hii. Tutazaa watoto 12. Ndio waache kutuita tasa tena, si ndio? Na kamoja, mmoja tutaita simba, mwingine tunaita ndovu, mwingine tunaita namna hii. Unajua mambo ikianza upya, si watu wanaanza kila kitu upya. Nataka tufanye super matrimony.
Mtahudhuria.
Sasa mimi hata nataka county commissioner ako wapi? Koech. Mr. Koech.
Marunya. Marunya, Marunya, Marunya. Ũngĩona ageni gwitũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Marunyo, marunyo, marunyo. Marunyo, marunyo. Marunyo, marunyo, marunyo. Marunyo, marunyo, marunyo. Marunyo, marunyo. Marunyo, marunyo.
KWS ya Mountain Region ataendesha program kutoka hapo. Thank you very much. God bless you.
Yale ambayo amekuja nayo. Karibu afande.
Ndio huyo. Lokwawi, Lokwawi Lochuch. Lokwawi Lochuch. Ngoja, ngoja. David King'ori Mugure.
Kuna mambo mengi yameongewa hapa. Ya kwanza, nataka kushukuru wale ambaye waliigiza hapa. Hao watu wameigiza ile challenges na mambo ambayo wametuonyesha hapa. Hiyo ndo ile vitu ambayo huwa inatokea kila siku practically kwa vijiji yetu. Mahali iko forest, mahali iko electric fence, mahali iko wananchi. Hiyo ndo interaction tunakutana naye, na sisi tungeomba Wananchi wetu hapa Gatundia na hii area ya Laikipia West, tafadhali zile fences ya electric fence ya kuzuia ndovu ya hii eneo ni mzuri, sisi wote tulinde pamoja, sio fence attendants peke yao. Tuko na jukumu kubwa sana kutoka security team yetu, wazee wa vijijini, nyumba kumi, machief na wakulima wetu wote, tunahitaji kulinda hiyo electric fence, ndio watu wasiharibu, watu wasitoe solar, wasikate hiyo fence. Mumesikia imetusaidia sana, ndio kwa sababu mumeweza kupanda mimea katika eneo nyingi katika hii area. Hiyo fence sisi wenyewe tukikata, vile waigizaji walituonyesha, watu ndovu itakuja kupita na itakuja kutuletea madhara mingi zaidi. So tunaomba mashirikiano yenu sana kabisa, tafadhali tulinde electric fence ndio sisi tuweze kukaa na amani na wanyama wote kwa jumla, lakini haswa ndovu. Wale ambaye wachache tuliondoa, nafikiri ndovu takriban 12 katika hii eneo, ile ambaye inaharibu shamba, ile ambaye inavunja fence, tumeweza kutoa hawa ndovu na kupeleka kwingine, ndio tuweze kupunguza uharibifu wa shamba, uharibifu wa fence, na ndio tuweze pia kushirikiana na wananchi. Na mimi tena ningeomba wananchi wetu wa hii eneo na hata eneo ambaye ni jirani hapa, tushirikiane na Kenya Wildlife Service, kwa wale ambaye wako grassroots, wale wako stations hapa, wako kwa outpost, mshirikiane na hawa tuweze kurahisisha kazi ya compensation. Kazi ya compensation, vile waigizaji walikuwa wanataka pesa leo mfukoni, leo leo, sio rahisi. Ni process ya serikali ambaye iko kwa sheria. Compensation iko kwa sheria, iko step moja, mbili, tatu, mpaka hadi iende kwa ministry yetu, na at ministerial level wana approve uharibifu ya shamba, mifugo na hata binadamu. So unajua kuna watu wanauawa na wanyama, wale ambaye wanauawa, wale ambaye wanajeruhiwa. So hiyo iko taratibu, na tukishirikiana kwa uzuri, na watu wasidanganye, tafadhali tuko na experience mrefu sana. Sometimes mtu ameenda kwa forest ama hata kwingine tu ameenda kidogo ameumia, sasa wanaharibia wale ambaye huwa wanasumbuliwa na wanyama na hata kwa shamba. So kwa ufupi, tuweze kushirikiana na chief kutoka grassroots, sisi tunafanya na serikali yetu ngao 100%.
Imeisha miaka kama miwili, mitatu, minne tangu hiyo wanyama wasumbuliwi. Wanakuwa watulivu. Jambo lingine imefanyika kutoka kwa ofisi ya waziri. Kuna wale wanaitwa rogue elephants, wale wakaidi, wale walizoea waya huko kwa mashamba ya wazungu, na wale wanatembea. Ndovu inatoka Marsabit, inapita Samburu, inakuja Laikipia, sometimes inapita Laikipia inaenda Nyandarua, zingine zinaenda Baringo, zinaenda Nakuru na Baringo, na wanarudi tu pia. So kuna hao ambaye ni wakorofi, wametembea sana na wanaelewa hii mambo ya ua, wanavunja vunja ua na wanakuwa wakaidi. So hivi karibuni tumepata hiyo dislocation, wanakuja watu ya KWS wanakuja wanachukua hiyo moja mkorofi, wanaweka kwa lori, inapelekwa sehemu zingine isitusumbue hapa. Hiyo jambo inasaidia sana kutoka kwa ofisi ya waziri. Hiyo inasaidia sana. Hiyo inasaidia sana, ndio fence hii iweze kudumu. Na hao officers wa KWS wanajua hiyo ndovu ambaye ni wakaidi na wakorofi, wanajua. Na zamani sana walikuwa wanashinda kwa shamba, wanauawa na watu ya KWS. Walikuwa wanauawa na watu ya KWS ili wasifanye madhara sana kwa raia. Lakini siku hizi hawaui, lakini wanafanya relocation. Wanaondoa hapa, wanapeleka pahali ambaye watakaa vizuri na watakuwa safe. Tukiendelea namna hiyo, hawa ndovu tutakaa naye kwa miaka mingi, na tunapenda ndovu. Ndovu ni mtulivu kama haisumbuliwi. Otherwise, na wananchi tufurahie siku ya leo kwa sababu imeletwa hapa kwetu. Ingepelekwa sehemu zingine, lakini kwa sababu tumeletewa hapa Laikipia, tufurahie serikali, wanatukumbuka na
Ongezeni sisi askari. Hii area ni tupu, tunataka askari wengi na magari, kwa sababu hii kazi ya PSC Problematic Animal Control Program inataka iwe ni kitu ya kila siku, na bajeti yake kidogo iongezwe, isifanywe kama hizi zingine, iongezwe kidogo, kwa sababu mimi naona changamoto mingi, sababu magari pengine ni moja ama ni mbili, na pengine sehemu ni kubwa. Translocation, wanyama, tumechukua wanyama wengi sana hapa, wale walikuwa wanabomoa fences, na tunashukuru sana kwa hiyo kazi. Hiyo kazi iendelee. Hii vijana wakiidentify ile ndovu inasumbua sisi, tafadhali tunawaita, mnabeba. Lariak Forest Fence imejengwa juzi, hata haijakamilika vizuri, na ikikamilika, Bwana Chumo, President alikuja kulaunchia pale Lariak. Ikikamilika, sisi nataka engagement ya community, na vile tulifanya hii ya Rumuruti ifanywe hiyo, na bado hiyo tunahitaji repair and maintenance. Bwana Chumo, hiyo kitu, hiyo fence ya Lariak kidogo ilijengwa, haijameet exact standard ya kuzuia ndovu. Kwa hivyo breakage ni nyingi sana. Kwa hivyo tunaomba tukimalizia tu hivi, mimi najua hatuwezi fanya kitu kwa sasa kwa sababu bado contractor wako. Contractor akitoka, tunataka hiyo nini ifanywe upgrading, iongezewe kidogo vitu ambao ni kidogo haina.
So kwa hivyo, if you are talking about 10% coming from tourism, it therefore means wildlife conservation in this country should be taken to another level in terms of ensuring that we conserve our wildlife. Ndipo tunasema ya kwamba mmeambiwa ndovu iko na mazuri mengi, lakini tunaambiwa tena ya kwamba saa zingine kwa vile anapita mahali fulani atakuwa ameleta shida. Na ukiona ya kwamba hii shida ambayo wanyama wa pori hasa ndovu inaleta, haileti because wangeipenda hivyo. Umeambiwa ya kwamba kuna siku au ukirudi nyuma hapo miaka kama 20 au 30 iliyopita, au hata 40 or 50 years ago, tulikuwa tunajua ya kwamba wanyama wangetoka huko upande ule mwingine wa north, huko Doldol, wanapitia Rumuruti hapa, wakikuja all the way mpaka Marmanet, wakiingia Baringo na mahali pengine. Na wakirudi wakati hakuna nyasi, wanatoka huko, wakipitia tena hapa Marmanet hapa, wakipita area hii ya Katunda, wakirudi tena. Lakini haikuwa na shida. Lakini kumekuwa na shida tukiendelea mbele. Tumekuwa na watu wengi, tumekuwa na maneno ya ukulima mingi, tumekuwa na watu ujenzi, watu wamejenga manyumba, mabarabara na mambo mengi. Ndio hapa Lorian. Na mimi najua Koskei, unajua hiyo familia yetu. Sasa ndio I started now knowing kwamba kumbe at some stage ndovu inaweza kuwa shida sana. Kwa vile unajua akiua mtu wako ndio unasikia uchungu, si ndivyo? So ndio hata sisi tukiwa serikali tunasikia uchungu sana wakati watu wanaharibiwa vitu yao na ndovu. Ndipo tunasema ya kwamba hatuwezi ua ndovu na hatuwezi peleka, tutapeleka mahali inatakikana through translocation ambayo tunasema. Lakini lazima ikiharibu vitu ya watu, kitu ambayo tunataka kufanya ni kitu inaitwa compensation. Yaani ile tu kusema pole. Mtu akikufa, kama ule Mchombanga alikufa, kuna kitu yenye tunaweza sema ni cost ya mtu? Do you have a cost, price ya mtu? Hakuna, lakini tunasema ya kwamba pole. Ile tu ya kutoa nini? Kupoesha tu. Lakini tunajua ya kwamba uchungu ya kupoteza mtu ni ngumu sana. So nataka niseme hivi, ya kwamba we are doing what you call compensation. Na huwa inafanywa, ilifanywa kutoka zamani, lakini ilifika mahali fulani, haikuwa inafanywa mzuri, ukora ikaingia, sijui nini, watu wakaanza kuweka hata majina ambayo haitakikani, mambo mengi.
Kuna watu ambayo ile compensation, wengine walikuliwa kama 2014, hawajalipwa bado. Nikiwa moja mwathiriwa, na mimi napenda ndovu. Kwa hivyo hapo tuangaliliwe. Ingine tena, ni lazima tuchunge mashini zetu, iwe betri zetu ziwe na moto ya kutosha. Kama sasa watu hawalali hapa, kila siku ni nduru. Saa ingine wanaitana, hakuna watu ya kusaidia. Tafadhalini, tukiitana tusaidiwe, sababu ndovu ile imebaki kidogo, mahindi ikimalizwa na ndovu tutapata njaa. Heko ingine ya ndovu, Ni tumeona kama lab tulijengewa hapo kutoka na KWS. Tunaona matangi kama hii, tunashukuru sababu hii ni mapato yetu ingine, sababu sisi ni jirani ya ndovu. Lakini tukumbukwe zaidi, hata primary tujengewe, sababu sisi ni majirani. Hata ikipatikana tuchukuliwa vijana kama wa kadhaa kutoka hapa kwetu waandikwa na KWS, tutafurahi sababu sisi ni jirani.